بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441، katika darsa ya Ar-Risalatu al-Mughniya fi Sukuti wa Luzum al-Buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي المعروف بابن البناء رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita na mukaddima wa mshereheshaji wa hii risala, kadhalika utangulizi aliotanguliza mwandishi rahimahullah na kutaja sababu ya kuandika risala hii. Na leo biidhnillahi taala moja kwa moja tutaanza mlango wa kwanza aliotaja al-musannif rahimahullah. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب نجاة الإنسان بالصمت وحفظ اللسان. Kuokoka kwa mwanadamu kutokamana na shari kwa kunyamaza na kuhifadhi ulimi wake. قال رحمه الله: حدثنا أبو الفتح محمد بن أحمد ابن أبي الفوارس الحافظ إملاء قال أخبرنا أبو علي محمد بن أحمد ابن الحسن الصواف قال حدثنا عبد الله ابن أحمد بن حنبل قال حدثني أبي رضي الله عنه قال حدثنا إسحاق بن عيسى قال حدثني ابن لهيعة عن يزيد بن عمرو عن أبي عبد الرحمن الحبلي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صمت نجا. قال رحمه الله: باب نجاة الإنسان بالصمت وحفظ اللسان. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: هذا الباب عقده رحمه الله لبيان عظم شأن اللسان وخطورته. Mlango huu ameweka na kutaja rahimahullah kubainisha ukubwa wa jambo la ulimi na hatari yake kubwa. Wadhālika anna al-lisana alayhi al-madar wa huwa milaku amri al-abdi, ay qiwamu amri al-abdi, ndiyo msingi wa jambo la kila mja, ulimi wake. Famata malaka al-abdu lisanahu malaka jamia a'dha'ihi, wakati ambapo mja atakuwa ni mwenye kuweza kumiliki ulimi wake, basi biidhnillahi ta'ala atakuwa ni mwenye kumiliki viungo vyake vyote katika mwili wake. Wa idha lam yasunhu halaka wa halakat tab'an lidhalika jami'u a'dha'ihi, na ikiwa atashindwa kuhifadhi ulimi wake basi ataangamia, na vitaangamia kwa kufuata kuangamia kwake kila kiungo katika mwili wake. وقد قال صلى الله عليه وسلم: إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان فتقول اتق الله فينا فإنما نحن بك فإن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. Kila anapopambaukiwa asubuhi mwanadamu, viungo vyote huambia ulimi, mche Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Sisi ni kwa wewe, bimaana ukinyooka wewe na sisi tutanyooka, na ukipinda na sisi tutapinda. Falisanu milaku al-amri wa alayhi al-madar, mambo yote yazunguka katika huu ulimi wa mwanadamu, ndio msingi wa mambo yote. Faman sana lisanahu wa hafidhahu faqad hafidha nafsahu wa sanaha, yoyote ambaye atauhifadhi ulimi wake atakuwa amehifadhi nafsi yake. Waman atlaqa lilisanihi al'inan, na yule ambaye atauachilia ulimi wake, yani akawachilia kamba ulimi ukawa wazungumza anavyotaka, watarakahu yatakallamu biduni qaidin au shartin, akauacha ulimi wake uzungumze bila ya sharti lolote, bila ya qaidi yoyote, uko huru unavyotaka usema. Ahlaka nafsahu wa a'tabaha, ay ahlakaha, ataiangamiza nafsi yake. ولهذا قال رحمه الله: نجاة الإنسان بالصمت وحفظ اللسان. Sababu hiyo ndio wakataja mlango huu, Kuokoka kwa mja ni kwa kunyamaza kwake na kuuhifadhi ulimi wake. أما أن نجاته بالصمت فهذا منصوص الحديث الذي صدر به رحمه الله تعالى هذه الترجمة. أما kuwa kule kunyamaza humuokoa mja, hili jambo liko katika hadithi aliyoanza kuitaja rahimahullah chini ya mlango huu. وأما أن النجاة بحفظه فالمراد حفظه مما يسخط الله ويغضبه جل في علاه. Ama kuwa kunyamaza ni sababu ya mja kuokoka, ama kuokoka kwa mja kwa kuhifadhi ulimi wake, makusudio ni kuwa kuhifadhi ule ulimi kutokamana na mambo yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. فهذا يأتي شواهده ودلائله التي ساقها رحمه الله. Kule mbele zitakuja shawahid na dalail za kutilia nguvu jambo hili. أورد رحمه الله تعالى في صدر هذه الترجمة حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صمت نجا. وهذا الحديث رواه الإمام الترمذي وصححه العلامة الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الترغيب. من صمت نجا. Kwa hivyo akataja katika mwanzo wa huu mlango hadithi ya Abdullah ibn Amr al-As radhiyallahu anhuma kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kunyamaa ataokoka. والمراد بصمت أي سكت ومنع نفسه من الكلام. صمت maana yake ni mtu kunyamaa na kuizuia nafsi yake na kuikataza kutokamana na kusema.
وليس المراد بالمنع منع النفس من الكلام أي مطلقا لا يتكلم. Na hapa haimaanishi kuwa kuizuia nafsi yako kuzungumza kabisa, uwe huzungumzi chochote, bimaana ufunge mdomo, sio maana yake. Fa inna hadha laysa matluban shar'an, jambo la mtu kunyamaa tu saa zote si jambo ambalo latakikana kisheria, bali ni makosa. Bima fi dhalika dhikrullah wa hamduhu wa thana'u alayhi wa ghayru dhalika, katika kutamka ndani yake kuna kumtaja Allah, kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kuleta tasbih, tahlil, kumsalia Mtume sallama. Haya mambo yatakana mja awe nayo. Kwa hivyo haijamaanisha kunyamaza kuwafunge mdomo wake basi pia asimtaji Allah subhanahu wa ta'ala, la la, bal hadha fihi mukhalafatun lishar', bali kitendo cha mtu kunyamaza kwa namna hii atakuwa khalifu sheria. Lakini as-samt al-matlub huwa as-samtu 'an ash-sharri wa 'an as-su'. Kunyamaza kuna kukusudiwa hapa ni mtu kunyamaza kutokamana na kutamka shari na kutamka maovu mabaya. Wasamtu kadhalika amma yashtabihu ala al-insan, kadhalika mtu kunyamaza katika jambo ambalo limemkanganya, hajui nikilizungumza ni sawa au si sawa, bora afanye nini? Anyamaze. Idha kana la yadri ahuwa khairun am sharrun, hajui ni khairi au ni shari. Lianna ma yuridu at-takallum bihi la budda an yatafakkara fihi, kile anachotaka kukizungumza lazima mja akifikirie, atafakari kabla ya kukitamka. Fa idha tabayyana annahu khairun bayinun, ikiwa imembainikia kuwa ni khairi iliyokuwa wazi kabisa, takallama bihi wala haraja, basi atazungumza na hakuna makosa katika kitendo chake kama hicho. Wa in tabayyana annahu sharrun bayyinun mana'a nafsahu min at-takallum bihi, na ikimbainikia kuwa ni shari iliyo wazi, basi ataizuia nafsi yake kutokamana na kuzungumza maneno hayo. Wa in lam yatabayyan lahu ahuwa khairun am au sharrun, ikiwa haikumbainikia hajui ni khairi au ni shari, fa innahu aidan yamna'u nafsahu min at-takallum bihi, katika hali kama hii pia atajizuia nafsi yake na kuikataza nafsi yake kutokamana na kuzungumza neno ambalo halijui ni khairi au ni shari. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi waman waqa'a fi ash-shubuhati waqa'a fi al-haram. Yule anayejizuia kutokamana na shubuhati, shubuhati ni kama hivi, hujui ni haki ama ni batili, huyu basi ameihifadhi dini yake na heshima yake. Na yule ambaye amezoea kuangukia katika shubuhat, basi ataangukia kwenye haramu, waliyadhu billah. Thumma inna al-insana amalan bihadha al-hadith law mana'a nafsahu mimma la ba'sa bihi min al-kalam min mubah al-kalam khashyata an yazilla أو تخرج منه كلمة لم ينتبه لها أو لم يلق لها بالا فآثر الصمت على الكلام ففعله هذا يعد نجاة. Kisha pia mtu akiitendea hadithi hii kazi, kwa mfano akajizuia nafsi yake kuzungumza maneno ambayo hayana neno yeye kuyazungumza, la bas, aweza kuyazungumza maneno mubah, lakini akajizuia kwa kuogopa asije akateleza akakosea katika mazungumzo yake, pengine likatoka neno ambalo hakulipigia hisabu, likawa lile neno litaleta athari mbaya. Kwa hivyo akatanguliza kunyamaza katika hali kama hii kuliko kuzungumza, basi kitendo chake kama hiki kitahesabika pia ni kujiokoa nafsi yake. Bimaana hapa ni bora pia kufanya nini?
Kunyamaza kuliko kuzungumza. Lakin a'la minhu rutbatan wa khayrun minhu manzila, lakini rutba ya juu zaidi na cheo kikubwa zaidi, man yatakallamu lakinahu yadhbitu kalamahu, ni yule anayezungumza na kudhibiti mazungumzo yake, ajitizama kile anachokizungumza, si kupwayuka tu akawa azungumza porojo ovyo ovyo, haswa ikiwa mazungumzo yagusa jambo ambalo lafungamana na dini ya Allah au yagusa jambo ambalo lafungamana na dhati ya Allah. Kwa mfano katika jambo la aqida ukawa wamzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, chunga sana. Nimemsikia mmoja leo kwa jur'a, khatibu hizbi mmoja azungumza, subhanallah, yani mtu kusema kuhusu hili janga ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameleta ni mtihani kwa ulimwengu leo, kuwa yeye yuahisi Allah subhanahu wa ta'ala ametuchoka, ndio maana atufukuza misikitini. Wapi na wapi na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye aulizwa kuhusu taun akasema faja'alaha Allahu rahmatan lilmu'minin, Allah akaijalia hii taun ilikuwa ni adhabu anaoituma kwa yule anayemtaka katika waja wake waliomuasi, akaigeuza akaifanya kuwa ni rahma kwa waumini, ni rehma kwa waumini. Sasa badala ya mtu kwa mfano kuwatuliza watu katika hali nzito kama hii, ndiyo haswa awakatisha tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Makhatibu majahil kama hawa wataleta tabu katika mujtamaa, hawana pa kusema kuwa qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Vipi utasahau katika hali nzito majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-Ghafur, Ar-Rahim, Al-Latif, Al-Latif biibadihi subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tusiangalie upande wa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta mtihani, ni wangapi katika watu waliorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini tutaangalia jambo la kuwa misikiti imefungwa. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta mtihani kama huu, kuna kheri ndani yake. Litakapoondoka ili janga, watu watafahamu uzito wa neema ya Allah aliyowapa ya kuswali swala kwa jamaa, watafahamu neema kama hiyo. Lakini kwa maslahi ya kisheria ilikuwa watu wakatazwe mijumuiko kama hii, sababu yasababisha kuenea kwa maradhi kama haya. Lakini mtu akawa azungumza bila ya kupima maneno, mpaka kusema kuwa mimi naona ama mimi nahisi kuwa Allah ametuchoka, hana haja. Sasa ikiwa wenye kuswali wanchokwa, hao wengine, ikiwa ni hivyo unavyozungumza wewe, mahizbi wanatabu sana. Ili mradi tu mtu onekane amezungumza tu, na watu watakaa wasikilize, sikia maneno hayo, sikia maneno, tumechoka mpaka tumefukuzwa misikitini. Subhanallah, subhanallah, sallallahu alafiyatu wassalam. Hadi jur'a ni jur'a fi dhati Allah subhanahu wa ta'ala. Na upande wa pili utawakuta watu leo wamezidi kufanya istihza na mzaha na janga hili alilolituma Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi wewe waweza kutumiwa jambo kama hili? Allah subhanahu wa ta'ala sema ma nursilu bil ayati illa takhwifa, Allah awakhofisha, kisha nyinyi mwafanya istihza. Yani watu leo wankuwa watumiana, ukifungua sasa hivi simu yako utaona kichekesho kimetumwa leo, time yoyote ukifungua utaona kichekesho na watu wacheka tu. Yani tumekuwa tupenda vicheko, nyoyo zimekuwa ngumu.
Falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wazayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Wallahi la ajabu sana. Allah subhanahu wa ta'ala atuma mtihani kutukhofisha turudi kwake, watu wafanya maskhara na istihza na kucheka na kuona ni jambo la upuzi hili. Fallahu almusta'an. Tuna upande huu wa watu wenye ghulu za kupita mipaka za kuwakitisha watu tamaa kama Khawarij, na upande wa pili tuna wengine kama Murji'a. Jambo la kuhofisha wao walichukulia ni mzaha, na watu wa haki ni wakati na kati, hawakatishi watu tamaa na rehma za Allah, bali twasema huu ni mtihani na kila mmoja ajiangalie vizuri. Lau kama mtu atasimama sawa sawa, wallahi huu mtihani uliposhuka wamregesha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na atauchukulia kuwa ni kheri Allah subhanahu wa ta'ala amejalia. Ni muona kuna kheri ngapi imetokea, au watu waangalie upande wa shari peke yake, lakini kuna kheri ngapi imetokea mpaka kuwajua maduati kama hawa pia ni kheri. Katika kheri ya hili corona hili, katika kheri ya corona tumewajua sisi, tuwajua, lakini mujtamaa ulikuwa hauwajui. Lakini leo mujtamaa umejua nani anayezungumza kwa ilmu na hikma na ufahamu wa dini kisawasawa, na nani wanaozungumza kwa hamasa bila ya kuifahamu dini ya Allah. Hawajatokea. Wallahi alazim, juzi kumetokea amri ya kiongozi kufungwa misikiti hapa Mombasa yetu. Wako watu ambao wamefanya jeuri na kusema kuwa tutaswali, mpaka wengine wakasema hata misikiti ikifungwa tutaswali nje ya Ijumaa. La tuanid man idha qala fa'al ya akhi. Alafu kuwatii viongozi ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yetu, na kiongozi ndiye anayefahamu maslaha ya hili jambo kuliko sisi. Tena wakatokea wengine wakawaambia, vipi huko mmeswali Ijumaa? Tumeswali sisi rijali, tumeswali huko. Wewe waona wanaowatii viongozi si wanaume, sio? La wallah, sisi tufahamu. Isma' wa ati' wa in duriba dhahruka wa ukhidha maluka au wa in daraba dhahraka wa akhadha malak. Isma' wa ati', sio kuwa hatuwezi, lakini tufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ani udhalilifu, tuko tayari kudhalilika maadamu tumtii Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hatutawakhalifu. Ilipotoka amri sasa ya lazima, sasa mkikhalifu sasa kuna marungu yatafuata, jamaa watatuumiza hawa, afadhali tufunge. Ndio wengine wasema afadhali tangu na mwanzo tungefunga jamaa, sasa tutaonekana vipi? Oh, muonekana hamna misimamo. Sasa katika faida ya corona moja ni hii. Hii faida kubwa sana watu wamepata, kwa wamewajua maduati wa haki wako vipi na maduati wa batil wako vipi. Mbona hamuitizami namna hiyo? Wallahi katika hii shari tunayoona kuna khairi kubwa sana ndani yake. Allahu a'lam bidha. Wallahi Allahu arhamu biibadihi minna. Allah ana rehma juu ya waja wake kuliko sisi tunaoonea huruma wale walioathirika na janga kama hili. Allahu arham subhanahu wa ta'ala. Allah ana rehma juu ya waja wake. Tusiwakatishe watu tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu warudi kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atawaondolea haya majanga yaliyopata. Kwa hivyo anayezungumza akadhibiti maneno yake yuko katika daraja ya juu kabisa. Fa idha takallama bi khairin wa nushin wa naf'in wa ifada, akizungumza maneno ya khairi na nasaha za khairi, maneno yenye manufaa na faida, fakalamuhu ghanima, maneno yake mtu kama huyu ni ghanima, ni ngawira kubwa. Wa idha sakata fasukutuhu salama, na mtu kama huyu akinyamaza, kunyamaza kwake ni usalama kwake. Wa idha takallama bisharrin fakalamuhu halaka, na mja akizungumza kwa shari basi ajue yale maneno anayozungumza ya shari ni maangamivu kwake.
Fasarat thalathatu manazil. Kwa hivyo kuna manzila ngapi? Tatu. Kuna daraja tatu. Ghanimatun wa salamatun wa halakatun. Kuna ghanima, kuna usalama, kule kunyamaza, na kuna halaka, kuangamia. Khairu hadhihi almanazili manzilatu alghanima. Manzila iliyo bora kabisa ni manzila ya ghanima. An yatakallama bima yuntafa'u bihi, awe atazungumza na maneno ambayo watu watafaidika nayo. Bima yufidu nnas wa yanfa'uhum, maneno ambayo watu watafaidika nayo na kuwanufaisha watu, fi dinihim wa dunyahum, katika dini yao na dunia yao. Kama qala rahimahullah ta'ala fi nushihi lisail, risalatan tanfa'uka fi ulaka wa ukhraka. Hivi ndivyo alivyosema al-musannif rahimahullah, risala ambayo itamnufaisha katika hii dunia na kesho akhira. عندما يتكلم الإنسان أو حتى لما يكتب من خلال الوسائل الحديثة التي استجدت في هذا الزمان وهي متنوعة وكثيرة، وأصبح لا بد أن يكون لكثير من الناس من مشاركة فيها يوميا وربما مرات كثيرة في اليوم، فهذا الذي يكتب هو جزء من كلامه الذي يحاسبه الله عليه يوم يقف بين يديه. وإن كان بعض الناس ربما يكتب من خلال هذه الوسائل باسم مجهول على الناس، ولكنه لا يخفى على رب العالمين. الشيخ ataja hapa mtu anapozungumza au hata kuandika kupitia mitandao hii na njia za kisasa za kuwasiliana ambazo zimezuka leo na ni nyingi sana, nyingi sana, ikawa lazima mtu au wengi katika watu ashiriki kila siku, tena mara kadhaa kwa siku. Yale anayoyaandika ajue ni sehemu katika maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamuhesabu nayo siku atakaposimama mbele yake. Pamoja na kuwa baadhi ya watu utaona wakiandika kupitia hii mitandao na njia za mawasiliano kwa majina ambayo hayajulikani kwa watu, Abu fulani, Abu kadha wa kadha al-Maqdisi, sio Abu fulan fulan al-Hanbali, Abu kadha wa kadha, yani haya majina hata hajulikani nao nani. Kumbe si yeye, ni mtu tu amejificha kule ndani aandika vituko, haswa katika hizi zama za fitna. Walakinahu la yakhfa ala rabbil alamin, ajue kitu kimoja, hafichiki mbele ya Allah Mola mlezi wa ulimwengu wote. Allah yuwajua kila anachokiandika. Qala ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Usione kauli yoyote utaitamka itapita bure, la, kuna malaika kazi yao ni kuandika. Wa in istakhfa minan nasi bismin majhul, hata akijificha kwa watu kwa majina yasiyojulikana, fallahu muttali'un alayhi wa alimun bima yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala amuona na ana ujuzi wa yale anayoyasema, ajua kila kitu. وسيرى حصاد ما كتب وتكلم به يوم يقف بين يدي الله عز وجل. Na ataona mazao ya kile alichokiandika siku atakaposimama mbele ya Allah azza wa jalla. Kuna watu ni kazi yao tu, kuna watu farighin, hawana kazi ya kufanya. Utaona katika mitandao yale wakijificha majina yao, kisha wakianza kueneza fitna katika mujtamaat. Na kuna watu subhanallah, haswa katika hali kama hii ya watu kuwa na hofu na majanga kama haya, wallahi wewe waweza kuketi hivi ukasema, yani mtu aweza kufanya hivi. Barua imepigwa picha, pengine kuna maamrisho fulani yameamrishwa kiserikali, kumbe ni uongo, kisha sikia fake news. Jamaa amekaa kwenye kompyuta yake, taka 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 taka, andika, kisha aweka mahali pa kusaini, kisha iwasaini, Kisha chukua aiweka, apiga ambidii kweli kweli kwa uongo huyo. Jamaa jambazi kweli kweli. Kisha piga picha, kisha tumia watu. Atie fadhaiko tu baina ya watu. Kisha likae liangalie tu hivi. Kesho feri yafungwa. Kisha akaa kando viangalia. Sasa watu waambie, tafuteni nyumba huko mkodishe, kama wewe wafanya kazi na waishi Likoni au ushafeli kwenye kazi yako, jamaa hawana raha. Kisha waje kuambiwa, hizo habari mmezitoa wapi? Si kwenye mitandao. Uongo. Na barua imeandikwa, kuna jamaa limekaa kwenye kompyuta yake liandike uongo tu, kisha limekaa vimejificha, yeye afikiria kuwa hajui. Wallahi Allah yajua alichokiandika, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuhesabu kwa yale uliyoyafanya. Mwanzo leo ukiletewa ujumbe wowote katika mtandao, asilimia zaidi ya 95 ni uongo. Juzi kulikuwa kuenezwa ujumbe, kila mtu afunge madirisha yake na milango yake yote. Jamaa mwataka kuua watu, jamaa asipigwe na upepo. Kwa nini kuna ndege zitazunguka huko juu za mwaga dawa? Kwa nini zizunguke juu basi, zije chini kwenye magari basi ndio kwenye maradhi? Zizunguke juu zikatafute nini kule juu? Zikamuue nani? Mdudu gani huko juu kule? Ha jamaa. Kwa hivyo ikifika saa 5 mshafunga madirisha na milango. Maskini jamaa sema hatushaambiwa, basi hiyo message leo watafunga mtaa huu, kesho ile message itatumwa mtaa mwingine, huku na huku na huku. Basi fungeni fungeni, kumbe yeye anaipata leo, watu kutoka juzi wanayo. Watu wadanganyana kwa namna hiyo. Uongo, uongo, uongo umekuwa umeenea sana sana sana. Kisha mtu anajificha nyuma ya mitandao, aona hajulikani. Allah subhanahu wa ta'ala akujua unachokifanya. Waeneza dhiki baina ya watu. Qala Sufyan ath-Thawri rahimahullah, as-samtu zainul alimi wa sitrul jahili. Maneno makubwa sana, lau kama watu watayazingatia. As-samtu zainul alimi wa sitrul jahili. As-samtu zainul alimi ay jamalun lahu, kunyamaa ni pambo lenye kumfanya mwanachuoni akapendeza. Wa sitrul jahil ay anna jahlahu la yadhhar. Ukienda mahali we nyamaza tu kama mjinga, we nyamaza, utaonekana alim. Tena umvaa kanzu yako na kofia vizuri vile, oh, mpaka watu watakuheshimu. Salamu alaykum, wa alaykum salam bwana. Nyamaza, bakia hivyo hivyo. Lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu falam yabqa illa suratul lahmi wad-dami. Wa ka'in tara min samitin laka mu'jibun ziyadatuhu au naqsuhu fi at-takallumi. Zuhair ibn Abi Sulma sema maneno haya katika al-Mu'allaqat as-sab'a. Zuhair ibn Abi Sulma sema wangapi katika watu wakinyamaza yani wakupendezea wale watu, lakini kuzidi ile heshima yako kwa wao au kupungua pale anapoanza kuzungumza. Kwa nini? Mimi najijua jahil, wacha ninyamaze. Kule kunyamaza ndio silaha yangu, angalau mfanye nini? Nistirike. Na hii kile kisa sijui kama ni kimethubutu, lakini walikuwa wakitueleza walimu, Allahu a'lam bi thubuti alqissa hadhihi, lakini wakitaja sana ni mashuhuri kuhusu Abu Hanifa rahimahullah. Walikuja bwana mmoja katika mavazi yake alikuwa amevaa vizuri, akakaa katika kikao chake cha ilmu. Siku hiyo Imam Abu Hanifa akakunja miguu yake. Sijui kama kimethubutu, almuhimu takiangalia. Alhasil, alipomaliza kusomesha akasema mimi naswali bwana, kuwa mtu atafunga kuanzia kupambauke kwa alfajiri mpaka jua litakapotua. Yule bwana akasema nina swali bwana, je, jua lisipotua? Jua lisipotua likabaki likasaki tu hapa juu, halikutua. Akasema jua lisipotua Abu Hanifa atanyosha miguu yake. Mimi nilikuwa nakuheshimu wewe, kumbe huna maana. Sasa we nyamaza tu, ustirike, bora unyamaze kimya. Kuna watu wangapi ambao waheshimika wakinyamaza, pale wanapozungumza wakaonekana kumbe huyu jamani hivyo. Mimi nilikuwa naona yuwajua, kumbe hayumo. Ona, kwa hivyo kunyamaza ule ujinga wako haudhihiriki kama wewe ni mjinga. Lakin law khadha fi almajalisi wa taraka li nafsihi alkalama wal khawda fi alumuri wal masail Ama akaanza katika majlis hivi akajiwacha nafsi yake, azungumza hajali, azungumza katika masaili ya ilmu. Kuna bwana mmoja sema, hawa wajua nini hao? Hawa wamesoma Bulughul Marami tu, hawajasoma min adillati al-ahkam. Umeona? Wamesoma Bulughul Maram, hawajasoma min adillati al-ahkam. Ukisoma min adillati al-ahkam, kumbe kitabu ni hicho hicho kimoja. Umeona? Sasa hapo ukishazungumza hivi, na sisi tutanyosha miguu hivi, tutasema alhamdulillah, ilikuwa tufikiria kuna mtu wa maana pale, kumbe hakuna mtu pale. Kwa hivyo waazirika, kunyamaa ni stara kwa mjinga. Kwa hivyo akianza kuzungumza masaa, tabayyana ma yahmiluhu min jahlin, atabainika na kuwa wazi ule ujinga aliyoubeba. Walau samata lanaja wasalima fil waqti nafsihi, lau kama angenyamaza angeokoka maskini akasalimika pia wakati huo huo. Idhan قوله صلى الله عليه وسلم من صمت نجا أي سلم تحققت له السلامة، يعني usalama utapatikana kwa hakika, salama utapatikana. Wa amina min alhalaka, na atakuwa na amani kutokamana na kuangamia. Wal maqsudu bisamt ay as-samt 'an al-kalam fi ma la ya'nihi wa fi ma yadhurruhu yawma yalqa Allah azza wa jalla. Na hapa kunyamaza ni mtu kunyamaza kwa jambo ambalo halimuhusu au lile ambalo litamdhuru siku ile atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.